Morrison ampunguza mkongo Yanga. Unaambiwa sasa ni wazi kuwa usajili wa Bernard Morrison umefanya Yanga kuingia makubaliano ya kuachana rasmi na winga wa kulia wa DR Congo Jesus Ducapel Moloko. Moloko aliungana na Yanga Agosti 13, 2021 akitokea katika klabu ya AS Vita ya kwao DR Congo na kusaini mkataba wa miaka miwili kuitumikia klabu hiyo. Chanzo cha uhakika kutoka Yanga tayari kimeripoti kuwa pamoja na ubora ambao umekuwa ukionyeshwa na Jesus Moloko, uongozi huo umelazimika kukaa naye mezani na kukubaliana kuvunja mkataba wake ili aweze kumpisha Bernard Morrison ambaye amejiunga na Yanga hivi karibuni. Na nukuu, tumelazimika kufanya maamuzi magumu ya kuachana na baadhi ya nyota wetu, lengo likiwa ni kuhakikisha tunapata wachezaji watakaotusaidia zaidi kwenye michuano ijayo ya kimataifa na ligi kuu Tanzania bara, ambayo naamini wazi kabisa kuwa itakuwa na upinzani mkubwa hasa baada ya kumaliza ligi bila kufungwa. Tayari tumeamua kuachana na Moloko huku tukiangalia wachezaji wengine pia kama vile Makambo na Chico Ushindi wa Kubanza ambao kwa pamoja kama tutapata mbadala wao ni lazima mmoja wao aondoke pia kwa kuwa tunahitaji nafasi zaidi, kilisema chanzo hicho. Alipotafutwa makamu mwenyekiti wa Yanga Frederick Lugano Mwakalebela azungumzie ishu hiyo alisema na nukuu, kila kitu kuhusu usajili kipo chini ya benchi la ufundi. Wachezaji ambao tumekamilisha tutatangaza hadharani na wale tutakaoacha tutafanya hivyo hivyo, alisema Mwakalebela.